Na mtazamaji, tukiachana na taarifa inayofungamana na elimu, tuangazie taarifa inayofungamana na siasa ambapo Shirika La Mizani Afrika lilifanya utafiti wake kuhusu utendakazi wa wabunge ambapo lilitathmini idadi ya watakaohifadhi viti vyao iwapo uchaguzi ungefanyika leo nchini. Utafiti huo ulifanyika punde tu Bunge la Kitaifa lilipopitisha mswada tata wa fedha wa mwaka 2024. Wengi wa wabunge waliounga mkono mswada huo hawakushabikiwa na wananchi katika utafiti huo ukilinganishwa na wabunge waliopiga kura ya la bungeni. Mwandishi wetu Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
Utafiti uliofanywa na Shirika La Mizani Afrika uliorodhesha wabunge 158 kama watakaopoteza viti vyao iwapo uchaguzi ungefanyika leo. Utafiti huu, kulingana na shirika hilo, ulifanywa punde tu baada ya bunge kuidhinisha mswada tata wa fedha wa mwaka 2024. Kati ya wabunge wachanga waliobobea katika utafiti huu ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aliyepata asilimia 88, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino akijizolea asilimia 80, huku Didmus Barasa wa Kimilili akipata asilimia 78 sawia na Marianne Kitany mbunge wa Aldai. John Kiarie kutoka Dagoretti Kusini alipata asilimia 77, akifuatiwa kwa karibu na mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya aliyepata asilimia 76. Katika maeneo mbalimbali nchini, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aliongoza eneo la Mlima Kenya, akifuatiwa na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba. Didmus Barasa wa Kimilili aliongoza katika eneo la Magharibi, huku akifuatiwa na Peter Salasya mbunge wa Mumias Mashariki. John Waluke mbunge wa Sirisia aliyepata asilimia 75, Titus Khamala mbunge wa Lurambi akijizolea asilimia 74, huku aliyefunga tano bora kutoka eneo hilo la Magharibi ni Omboko Milemba mbunge wa Emuhaya akijizolea asilimia 73. Kwingineko, Patrick Makau mbunge wa Mavoko aliongoza eneo la Mashariki kwa asilimia 83, huku Babu Owino mbunge wa Embakasi Mashariki akiwika Nairobi kwa asilimia 80. Lilian Gogo mbunge wa Rangwe aliongoza eneo la Nyanza na asilimia 79. Katika bonde la Ufa Marianne Kitany aliongoza kwa asilimia 78 na katika eneo la Pwani Munga Mungale aliongoza kwa asilimia 75. Wabunge wa jinsia ya kike pia hawakuachwa nyuma, walionyesha uwezo wao wa kufanya maendeleo katika maeneo bunge yao na kujikatia tena tiketi ya kuchaguliwa tena. Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba aliongoza kwa asilimia 80, akifuatwa na Lilian Gogo mbunge wa Rangwe akiwa na asilimia 79, huku Marianne Kitany akijizolea asilimia 75. Millie Odhiambo mbunge wa Suba Kaskazini akipata asilimia 75. Utafiti huu uliangazia maendeleo, miongoni mwazo elimu pamoja na miundo msingi katika maeneo bunge mbalimbali, na wabunge walioibuka kufanya kazi wakiwa na uwezo wa kupigiwa upatu na wananchi na hivyo kuwa katika nafasi nzuri ya kuchaguliwa tena. Shirika la Mizani South Africa iliendesha utafiti wake ulioangazia watu 14,000 katika maeneo bunge yote 290, huku wabunge waliounga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2024 wakikosa kushabikiwa na wananchi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.